Tangu siku ile ilivyorushwa clip yako hewani, watoto wako walishakuja kukutembelea?
Sina ndugu pale,
Hawajaja kabisa kukunani kukutazama?
hata kuniangalia mimi hawanitaki, wananiona kama bwege.
Wakati wewe ndio uliwazaa na kuwalea.
Ndiyo,
Aha.
lakini Mungu yupo.
Ndiyo, ndiyo. Mungu yupo.
Mm.
Hapa ni nyumbani kwa Bi Regina Mbawala, bibi ambaye tulishawahi kutoa taarifa zake alipokuwa ametelekezwa na watoto zake wa kuwazaa mwenyewe. Aliishi katika mazingira magumu sana, ingawa aliweza kusaidiwa na wasamaria wema mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Sasa habari za kusikitisha kabisa ni kwamba bibi huyu amefariki dunia. Na hapa pembeni yangu niko na diwani Muhajirina Obama, diwani wa Mabwepande, ambaye alijitahidi kumsaidia kwa hapa na pale na aliweza kumsaidia wasamaria wema kumsaidia ndani na nje ya nchi. Sasa hapa diwani huyu atatuelezea mawili matatu, ilikuwaje mpaka kifo cha bibi huyu amefariki, labda alifariki katika mazingira yepi?
Okay, kwa majina anaitwa Muhajirina Kassim Obama, ni diwani wa kata Mabwepande. Ni kweli nipo hapa kwa masikitiko kuja kuhudhuria kwenye msiba wa Bibi Regina Mbawala. Mnapo jana kwenye mida ya saa 11 nilipata taarifa kwamba bibi huyu amezidiwa na maradhi ghafla, kwa sababu tangia mwanzo alikuwa na maradhi ya kuumwaumwa, lakini wanasema kwamba ilipofika wakati wa jana, siku ya jana, walimuona amebadilika ghafla, kwamba kakosa nguvu, anashindwa kuzungumza. Basi wakanipigia simu, lakini baada ya kunipigia simu na mimi nilikuwa niko darasani. Nikabasi sawa, mpekeni hospitali. Wakasema ugonjwa huu sasa sio kupeleka hospitali, hali iliyofikia hata kwenye usafiri haitawezekana. Kwa kweli nikajua hii ni tatizo. Basi nilikuwa darasani. Baada ya kumaliza darasani nilikuwa na kipindi cha kupumzika, nikapokea simu kutoka mwenyekiti za mtaa, lakini yeye haiko hapa, yuko Tanga. Akanambia pole sana kwa msiba. Nikamwambia msiba gani? Akasema yule bibi yetu amefariki dunia. Basi nikapokea taarifa hii kwa masikitiko. Nilipotoka hapo nikaenda nyumbani, lakini asubuhi ikabidi kweli nije kwenye eneo la tukio. Kweli nikashuhudia kwamba bibi yetu ametutoka, amefariki dunia.
Lakini sasa mheshimiwa diwani, tatizo kubwa sana lilikuwa likitikisa katika maisha ya bibi huyu ni kitendo cha kukimbiwa na watoto wake. Sasa je, katika harakati za msiba huu au watoto wake walifika katika baada ya kusikia mama amefariki?
Hapana, watu wake hawakuweza kufika. Hawakuweza kufika tangia msiba unatokea mpaka tunazika, isipokuwa ndugu ambao walikuwa mbali wameweza kufika na majirani, na tumeweza kushirikiana vizuri, tumeweza kufanya shughuli zote ambazo zinastahili kutimizwa kwenye msiba. Lakini niseme kwamba bibi huyu hakufa kwa sababu kakosa watoto wa kuwatunza. Kama kifo chake kingesababishwa na watoto kutokwa na watoto, angekufa pale awali. Lakini mimi badala ya kusikia kwamba bibi huyu ametelekezwa na watoto wake, nadhani nyinyi waandishi habari ni mashahidi, tumeweza kufika hapa na kuweza kuanza kutoa msaada. Alikuwa anaishi maisha mazuri tu, alikuwa akisaidiwa, tumemwekea paka wafanyakazi, nadhani kwa mnaelewa, tusije kulizungumza hili. Kwa hiyo alikuwa na watu ambao wanamsaidia kwa karibu. Kwa hiyo niseme amekufa kwa wakati wake sasa umeshafika, kwamba sisi binadamu ni wa Mwenyezi Mungu. Mungu anatuita kwa sababu na pia anatuondoa kwa sababu wakati tukiishi.
Sasa mheshimiwa diwani, naona hapa katika nyumba hii ambayo wamejengewa na wasamaria wema hawa Kuna vitu mbalimbali, kuna magodoro, vitu vya hapa na pale. Sasa na nyumba yake ndio hii hapa. Sasa itakuwaje, nyumba itafungwa ama nini kitaendelea?
Nyumba hii hata sasa hivi hao unaona ni ndugu wa marehemu. Nilikuwa nikuzungumza nao kubadilishana mawazo kwamba kawaida mtu anapokufa warithi wake ni watoto. Lakini watoto hawa waliweza kumkimbia mama yao wakati ana matatizo, na hata kwenye msiba wamepewa taarifa hakufika. Sasa tunafanyaje? Nikaona kwanza mimi nilisema kwamba tunairudisha serikalini hii nyumba, lakini nikakaa chini nikafikiria, hapana, kiongozi mzuri ni yule ambaye anachukua ushauri kwa watu. Nikaona vizuri nije nichukue ushauri na ndugu wa marehemu, kwa sababu sisi tulifanya haya kwa sababu ya kumsaidia bibi, si vinginevyo. Kwa hiyo hatuna sababu, ngoja tujichukue mawazo. Kwa hiyo nikabadilishana mawazo na ndugu zake. Wao hawakutoa jibu, lakini mimi wakatoa tu maelezo jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo wazo langu ambao nimeweza kuliona, bibi huyu alikuwa na wajukuu ambao wengine walikuwa wanakuja hapa ni wadogo. Mimi naamini kwamba angekuwa wakubwa huenda wangemsaidia, lakini kulingana na wao walikuwa wanahitaji msaada, nadhani ndio maana wameshindwa kumsaidia. Kwa hiyo nilichoamua mimi, kwa sababu wajukuu hawa ni sehemu ya bibi na waliomsaidia bibi lengo lao ni kumsaidia bibi, basi wakikaa wajukuu ni sasa amekaa bibi. Kwa hiyo hata wale waliotoa misaada naona bado lengo lao liko pale pale. Kwa hiyo mimi nitachokifanya, hili eneo pamoja na nyumba tutakabidhi wajukuu hawa na mbele ya familia yao kisheria, kwa sababu wale watoto wanaonekana kwamba ni walevi. Tukipaacha hapa kesho atakuja kupauza. Na nasikia sababu kubwa mojawapo ya kumkimbia mama yao walikuwa wanataka kuuza kieneo. Sasa kama leo wameondoka wamemsusa, ina maana kesho kija patapauza. Kwa hiyo tutakabidhi wajukuu, na hawa wazazi wao ndugu zao watakuwa ndio wasimamizi wakubwa na watakuwa ndio mashahidi kwamba hii sehemu ambayo serikali na watu wameweza kusimamia wasimamie wajukuu zao, sio wao, kwa sababu mtoto anakuwa ni mlisi wa mzazi kwa sababu ametokana na yeye. Sasa mtoto wako gani ambaye anaweza kukuacha unadhalilika, anaweza kukuacha unateketea? Naweza nikasema kwamba hawana sababu ya kulisi. Kwa hiyo
Sawa na ndugu diwani, labda pengine unawaambia nini wasamaria wema ambao walijitahidi kumsaidia bibi huyu kwa hali na mali? Una neno gani kwao?
kwanza niwashukuru kwa michango yao waweza kuwasaidia, lakini pia niwashukuru kwa kuguswa na hili. Limenipa imani kumbe dunia bado ina sababu ya kuishi. Kwa kweli ifika mahala nikasema kwa utaratibu huu kama dunia itaenda hivi, bora Mungu afute dunia yake. Kama inaweza ukazaa mtoto ukateseka, lakini kesho anasababisha maisha yako, anakusababisha kifo, hakuna sababu ya dunia. Lakini dunia inaendelea kwa sababu bado kuna watu wema. Kwa hiyo mimi niseme kwamba niwashukuru wale wote waliomsaidia bibi kwa pesa, kwa chochote, hata kwa maneno mazuri, kwa sababu kuna watu wamemsaidia kutoka Australia, kuna watu wamesaidia kutoka Marekani, kuna watu wamesaidia kutoka Uingereza, kuna watu wamesaidia hapa Tanzania, na hata hawa majirani unaowaona hapa wameweza kumsaidia bibi kwa kiasi kikubwa, na hawa ndio wasababisha maisha yake sasa kurefuka. Kwa hiyo niseme kwamba nawashukuru, lakini mimi bindiwani sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndio atawalipa. Kawaida unapokuwa umefanya jema, Mungu atakulipa kwa jema, na ukifanya baya, na Mungu atakulipa baya. Kila mwenye kuua kwa upanga naye atakufa kwa upanga.
Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, huyu alikuwa ni diwani wa kata Mabwepande ambaye alijitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuwatafuta wafadhili wa hapa na pale wa kumsaidia bibi huyu Regina Mbawala ambaye leo hii ametutoka. Baada ya kuzungumza na diwani hapa, sasa tunazungumza na ndugu wa bibi huyu ambao wamejitokeza baada ya msiba huu. Na ndugu mpendwa mtazamaji, baada ya kuzungumza na diwani aliyejitahidi kumsaidia bibi huyu, sasa hapa niko na mdogo wa marehemu, mdogo wa bibi huyu ambaye ametutoka leo hii. Bibi unaitwa nani?
Catherine
Aha, unaishi wapi?
naishi Msasani.
Aha, sasa Bi Catherine, inasemekana kwamba dada yako aliugua, alikuwa akiteseka kwa muda mrefu, watoto zake walikuwa hawafiki pamoja na ndugu hapa na pale. Imekuwaje bibi, ulikuwa ufahamu alikuwa kitu gani?
Hao watoto, mtoto wake huo mmoja wa kike alikuja mara moja mwezi wa 12 akanambiaje, wewe mama ukae, mimi nimekuja kupata nguo nikampe dada yako, ila wewe kwa kuwa na wewe mbovu na umwaumwa, Inabidi yule mama nitakaa nao mimi, mambo yote kama akizidiwa namna gani nitakuja kukuchukua. Nikamwambia utakuja? Ndio. Basi mimi nikaelewa hiyo, nikakusana nguo nikampa. Kwa kweli hawakuna, sikuwa na karibu naye hao watoto kuja kunifuatilia fuatilia kwa kweli.
Kwa hiyo kipindi chote cha mateso ya dada yako ukuwahi kuja hapa kumtazama?
Sijawahi, nilikuja safari moja tu.
Aha, ni mwaka gani labda?
Sijui katika ule mwaka kwa kweli sijajua.
Aha.
Wakati nasema macho haoni, macho haoni, ndio nilikuja kumuona macho haoni.
Sasa labda ni kitu gani kilifanya ushindwe kuwa karibu na dada yako hata kipindi unasikia anateseka?
Kwa sababu mimi nakaa tu hivi hivi kukosa au nauli ya kuja huku, na mimi nafanya kama kusaidiwa na kule nyumbani na watoto wenyewe. Na mtoto mmoja alikuwa na mtoto mmoja wa kike amefariki, akawa ameniachia mtoto mmoja tu basi, hakuna msaidizi wowote mwingine wa kunisaidia ambao niwe nakuja huku kupata nauli.
Aha. Na watoto wa bibi mliwasiliana nao kweli? Mna uhakika mmewasiliana nao kwamba baba yao amefariki?
Watoto hao mimi wajaniambia, ila tu kuna kaka mmoja ametoka huku huku, akifika kule kijijini kwetu kule kisiwani akasema zamani kuna bibi mmoja anakaa Bunju, huyo bibi alikuwa haoni, lakini nimesikia kwamba amefariki leo asubuhi alipofariki. Mimi kaa moyo umenifanya pa, nikaanza kumuuliza yule kijana anakaa maeneo gani, akasema anakaa Bunju kule Magengeni kule mbele yake ndio nakokaa. Kaambia basi na mimi ngoja niombe ombe nauli, kama nitapata nitakuja. Ndipo ndio nilipokuja. Sikumpata mtoto wowote alionipigia simu wala kuniambia.
Mara ya mwisho muda gani hamjaonana na dada yako huyu marehemu?
Naona kama napata kama miaka 2 sijaonana naye.
Asante. Naam, ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, hapa niko na mmoja kati ya majirani waliokuwa wakimuuguza bibi huyu baada ya kukosekana kwa ndugu zake. Hebu tutambulishe jina kama unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther.
Ni Esther nani?
Esther Peter.
Hebu tuelezee maisha mliokuwa mkimlea bibi huyu. Ilikuwa vipi?
Hivi toka mwanzo tulipokuwa mlivyokuja pale tukaongea tu hivyo tu unamhudumia basi.
Aha. Kwa mkuwa mkipata support labda kwa upande wa ndugu?
Hakuna.
Vipi hali mara ya mwisho bibi hali yake ilikuwa vipi labda mpaka mkagundua kwamba hapa sasa ni pa kumpigia diwani? Ilikuwaje?
Ndio hivyo tuona hali tukija tukimwangalia hali ni mbaya. Kila unapozidi kumwangalia unamwona hali imebadilika. Mpaka juzi ile hali imebadilika, mtu aongee afanye nini? Basi tukaamua tuseme kama juzi ile imebadilika jana ile nikamwenda kwa mjumbe. Nikaenda nikamchukua, nikaja naye nikamwongea, akaja akamwangalia. Hali ile vipi hospitali, akasema haiwezekani kupeleka hospitali, tumwangalie tu Mungu ata.
Ndugu mpendwa mtazamaji, hapa niko na jirani mwingine ambaye yeye sasa ataelezea siku za mwisho wa uhai wa bibi walikuwa wakiishi naye katika mazingira gani.
Kwa jina naitwa Jamila Jumanne Matunga, jingine naitwa Gwao. Mimi nilikuwa ni jirani tu, sikumsaidia sana huyu bibi, ila nilikuwa niko karibu naye, ni jirani yangu. Nilikuwa namfahamu vizuri na nilikuwa namfahamu kwa kiasi, ila tumehangaika naye. Hata mimi nilikuwa nimepatwa na matatizo juzi kati hapa. Mimi nilienda Singida kuzika, nilienda kumzika babangu mzazi. Nimerudi nikawa namwangalia, nikasema, nikamwita mamangu Mama Sabina, huyu bibi mbona yuko hivi? Akaniambiaje toka alivyoacha na mtoto wake ndio jinsi alivyo. Tukasema sasa tufanyeje? Akasema hatuna cha kufanya kwa sababu mtoto wake ndo ameshamtelekeza, hana shida naye. Sisi kama sisi ni majirani, tumhangaikie mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atakapomchukua. Mara mwisho jana, mimi, Mama Sabina, Mama Helena na majirani ambao walikuwa wametuzunguka, tukamogesha maji, tukamaliza. Mimi nikaondoka, nilikuwa na majukumu yangu ambayo yalikuwa yananihusu mimi kama mimi. Nikaondoka, lakini baada ya saa 12 kasoro nikapata simu kwamba huyo bibi, ila mimi niliacha maagizo kwa hali niliyoiacha, nikamwambiaje Chochote kitakachotokea naombeni mnitaarifu. Walinitaarifu, wakaniambia huyu bibi tayari ameshaaga dunia. Nikamwambia sawa, mimi narudi. Nilirudi majira ya saa 5 usiku, tukakesha hapa pasipokuwa na ndugu yake anaitwa ni ndugu yake, pasipokuwa na mtu yoyote ambaye ni uzao wa tumbo lake na ndugu yake wa aina yoyote. Tulikuwa sisi majirani tu ambao hatumuhusu hata ile punje aina yoyote, lakini tulihusika mpaka asubuhi, na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kwenda kumstiri mama yetu. Tunachokishukuru, tumemstiri mama yetu, ila ninachokiongea mimi au ninachokisema mimi sio msemaji sana. Huu mji umejengwa na serikali. Ninachokiomba, watoto wake si hawajahusika kwa kitu chochote. Alikuja siku mbili tatu akaondoka, akaenda nyumbani kwake, si nyumbani kwake, si ni wapi. Ninachoomba, huu mji uuzwe, wasaidiwe yatima, wasaidiwe watu wa kanisani au ni wapi, kwa sababu hawana uchungu na mama yao. Nimemaliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.